Kwambie sasa, ukiwa unakula mafungu ya kumi unashangaa magonjwa yanakufukuzia namna hii. Unakula kona na yenyewe inakuja kona. Yaani kula kona na yenyewe inakula kona. Unakimbia na yanakula kona na wewe. Unakula kona na wewe. Sijui kisukari, kansa, pressure, nini. Wewe baba niombe wapi? Magonjwa yanakufukuzia, yatakufukuzia magonjwa, sio? Hizo ni laana, sio? Sasa wewe upo tayari kufukuziwa na magonjwa. Linatoka la kisukari linakuja la BP, linatoka la BP linakuja miguu, inakuja miguu, inakuja jicho, jicho, tumbo, tumbo. Utakimbiza mwenge wewe mpaka unasema haleluya. Yote hayo kwa nini? Eh? Eti kwa nini? Mwambie jirani yako uwe mwaminifu, mwenge usikukute. Mwenge usikukute. Haleluya!
Amina.
Haleluya! Mwenye kigelegele yuko wapi pale mtu mmoja? Weka kalulu kama kambea kale, weka kalulu kama mbea. Chezea wewe. Hebu sema hivi, fanya hivi. Afanye hivi. Umewahi kuiona ile futa nani, futa kioo cha gari? Afanye hivi. Sema bye bye. Roho ya kutokutoa fungu la kumi. Bye bye. Kwa hizi laana. Bye bye. Kwa hiari yangu mwenyewe nikiwa na akili timamu kama alivyosema mzee Tupa Tupa. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Kalaka bao, sio? Baba yetu anasemaga kalaka. Kama uelewi kalaka, usimwambie jirani yako sio wewe wa kukalaka bao. Mtu kati. Hebu nisome pointi nyingine. Lakini naomba niseme hivi, nisimalize hizo pointi. Kwa sababu hizo laana ziko nyingi kuliko baraka. Baraka ziko kuanzia 1 mpaka 14. Laana zipo kuanzia 15 mpaka 60 na kitu. Ona mapigo. Kuna mahali pengine anasema utachumbia, yani utaoa mke na ukishaoa yule mke analala na jirani yako. Bebi wako utashangaa pale pale wanajiposti, wanang'atana na kung'ata, angalia. We, chezea wewe. Wewe shauri hautoi mafungu ya kumi. Yaani mpaka utashangaa na status wamepostiana pale juu. Wako na lihawala pale. Linasema sisi ndio tunaojua kutunza. Unasemaje hapo? Alafu wewe hapo ndio wanakurushia pale WhatsApp. Nyongo itakutoka nakwambia. Nyongo itafanyaje? Acha kuweka shingo yako ngumu wewe. Kwa nini unaweka shingo ngumu? Kama ni kijana wa kiume atachumbia binti, binti analala na jamaa. Na kama wewe mwanamke utashangaa mume wako analala na jamaa, yani live. Na cha kufanya utakuwa una. Hebu twende hapo nisome, naomba unisomee. Umejisainisha, kwani umejitolea go ahead wewe mwenyewe, umejiruhusu kwamba nakula mafungu ya kumi. Mwambie Mungu nisaidie.
Mungu nisiwe mimi.
Nisiwe mimi. Sema nisaidie Mungu.
Nisaidie nisiwe mimi.
Nisiwe mimi. Hebu nisomee hiyo mada nyingine. Inasemaje?
Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga.
Yaani baada ya mvua ishuke, tunaamini mvua ni baraka. Baada ya kushuka mvua inashuka vumbi. Kuna kulima hapo kweli? Kuna kunywa maji ndugu yangu? Hata uwe na kiu vipi, wakikupa vumbi imejaa kwenye kikombe unakunywa? Wewe usicheze wewe na laana. Usicheze na laana. Hivi maji yakikatika hapa yapige, hamna maji, unafika kwenye ndoo za nyumbani yamekauka, kisimani yamekauka. Wa! Mimi nakwambia utashangaa watu wanakauka hivi. Oh. Ndio ameshakufa yuko hivi. Alafu mwingine anakufa anaangalia hivi. Mwingine anakufa yuko kwenye style fulani. Yaani kila mtu anakufa na style yake. Kila mtu anakufa na style yake. Acha kabisa. Acha. Wewe. Anasema baada ya maji itashuka vumbi.
Na mchanga.